Tulileta hilo, tulikuja kwa nguvu za baadaye tukasema tuwache wenzetu, maana wamekuja sasa kina Karia na timu yake, wao wanasema hata timu nzima ikiwa na wachezaji kutoka Sudani, Burundi, wapi, mradi ni Simba, mradi ni Yanga, potelea mbali hiyo safi. Sisi kama serikali hapana. Tutapitia sheria sasa. Baada ya kuona sasa demokrasia inashindikana, sisi bado tunaamini kwamba tunahitaji ukomo wa wachezaji wa nje ili kutia moyo hawa vijana wanaokuja huku chini. Serikali kila mwaka tunatumia zaidi ya shilingi bilioni 3 kuendesha mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA ya sekondari na shule za msingi. Hawa tutawapeleka wapi? Mimi ningependa mngeona fainali. Tena nafikiri mtaomba television zetu zinaonyesha fainali za hii michezo ya sekondari, michezo ni soka ya hali ya juu inayochezwa, fainali ya shule za sekondari hizi. Hawa vijana wanakwenda wapi? Watakwenda wapi wakati huku kote kumefungwa? Alafu na wachezaji wa nje tunawalipa pesa kubwa sana kupita wachezaji wa ndani. Lakini mimi nafahamu kuna vijana wa ndani ambao wana vipaji vikubwa kupita wachezaji wa nje. Lakini la msingi hapa, utajengaje msingi imara wa timu ya taifa ukiendelea kutegemea wachezaji wa nje? Tunaiga Uingereza. Uingereza, mimi bahati nzuri kabisa, kipindi Uingereza inatengeneza hii sera yake ya michezo, mimi nilikuwa naishi Ujerumani. Tukiangalia mjadala ukienda, hawa wenzetu walishafanya maamuzi kwamba soka kwao ni biashara. Na biashara ambayo kila kitu kimeelekea kwenye viwanja na haya television rights, radio rights na nini, kila kitu kimeelekea kule. Lakini sisi tumejiandaa kiasi gani kwa
Ni Waziri Harrison Mwakyembe akiweka bayana kuhusiana na idadi ya wachezaji wanaostahili kuweza kusajiliwa wao, msimamo wao kama serikali ni upi? Naamini umemsikiliza vizuri hapo. Na manufaa gani hasa kama soka letu la Tanzania tunayapata, ni manufaa gani ambayo sisi tunayapata kupitia hili ambalo serikali imewekea msimamo? Tuna uwanja mpana sana kulizungumza kwa sababu ni jambo ambalo linakuja kipindi hichi ambacho inawezekana hatuna wachezaji wa kutosheleza kuweza kuleta ushindani kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukitazama kwenye listi yetu ya wafungaji si haba. Ukiangalia wapo baadhi ya Watanzania ama Watanzania ni wengi zaidi kuliko wageni. Nikirejea hapa listi ya wachezaji ambao wako kwenye ile top 10 ya wafungaji, tofauti na msimu uliopita ambako tukitazama Watanzania kwenye listi hii wako takriban Watanzania 7. Kwa manake wa kigeni ni wachezaji watatu pekee. Namzungumzia Chirwa, Molinga pamoja na Meddie Kagere, lakini wengine wote waliosalia ni wachezaji wa Kitanzania. Hili limekaa kwa mrengo gani? Unaweza ukalitazama kwa jicho la tofauti, ukiangalia namna ambavyo serikali imeweka msimamo wake kupitia wizara, lakini pia namna waziri alivyolizungumza akionekana dhahiri kuna dhamira ambayo ipo ambayo ni mpaka labda masuala yaweze kuwekwa wazi, ambako waziri mwenyewe wa habari Harrison Mwakyembe, waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Harrison Mwakyembe amesema katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao utakuwa ni msimu wa 2020-2021, timu zote zitakazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara zinatakiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi watano pekee, kitu ambacho hatujajua ufafanuzi sahihi kuhusiana na waliopo sasa hivi kwa upande wa klabu mbalimbali ambazo zina wachezaji wa kigeni kama Simba, Yanga na baadhi ya klabu zingine mbalimbali, Azam na baadhi ya klabu zingine mbalimbali kede kede ambazo zimekuwa zikisheheni na kuweza kuchukua wachezaji kutoka nje ya Tanzania. Je, wale waliopo wataondolewa ama wanaotakiwa kuingia kwa wakati huu watakuwa watano ama listi nzima kuna watu watakiwa kuondoka au kupunguza wale waliopo ili kuongoza wachezaji wengine? Hili nalo limekaaje? Kama serikali naamini itaendelea kupata ufafanuzi kadiri siku zitakavyokwenda, ambako Harrison Mwakyembe mwenyewe amesema katika msimu ujao wa 2020 2021 pia Ligi Kuu Tanzania Bara hakuna kusajili wachezaji wanaozidi watano kupitia usajili wetu. Sasa baadhi ya wadau naamini kila mtu ameelewa kivyake, kwa hiyo tutakuwa pia na nafasi ya kuweza kulichangia hili, kuona namna gani ya kuliweka bayana, lakini pia kulisogeza karibu ili baadhi ya watu pia waweze kuelewa kutokana na kile ambacho kimeweza kutukia ama kutokea, kwa sababu tayari naamini kwamba zipo baadhi ya klabu ambazo zimeweka nguvu zaidi kwenye hili na wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kuweza kuona Na kwa kiasi kikubwa yawezekana ikaathiri kwa upande mwingine baadhi ya klabu mbalimbali, lakini pia ikaathiri hata ligi yetu kwa muda huo, lakini tukaja tukaimarika, licha sio kupinga, lakini ni kuangalia namna pande zote mbili kwamba upande huu tutaathirika kwa kiasi gani, ni faida gani tutakayoipata, tutachagua kipi kati ya hivyo ambavyo viwezekane, tupate hasara kwa muda mfupi, alafu baadaye tupate faida ambayo tunadhania tunaweza tukaipata, ama tufanye nini. Lakini ndio msimamo wa serikali huu ambao unatolewa sasa kwa kipindi hichi, na ilishatolewa miongozo kadhaa, ikapunguzwa ikaja kwenye listi ya nadhani ikafika 7 kama sikosei. Na baada ya hapo sasa ni watano, imekuwa ni full limit. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa Simba kwa haraka haraka, kwa mfano tu tuchukulie mfano pale Simba kwa wachezaji wa kigeni ambao wapo na huenda sasa ikawa labda idadi yao inazidia ama imekuwa kubwa zaidi. Mwangalia yuko mchezaji Meddie Kagere, yuko Chama, wako Pascal Serge Wawa, yuko Francis Nyambura Kahata, wanne hao, Tairo Santos Brazil wanakuwa watano, Gaston Fraga anakuwa sita, Deogratias Kanda anakuwa saba, lakini wanane Luis pamoja na Shaibubu. Hiyo imekaa sawa, wako 9 kama ripoti ya mwenzangu John Martin anavyoniambia. Msimu ujao wanatakiwa kubaki wachezaji watano wa kigeni. Atabaki nani, lakini nani ataondoka kwenye listi hii? Umeona? Itabani kuona Young Africans hapo wenyewe wako wangapi, kwa namna ambavyo wameweza kusajili kupitia dirisha dogo la usajili. Tukiangalia kina David Molinga, kina Yikpe, wamesajili wachezaji kadhaa, kina Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, idadi kubwa ya wachezaji, kina Bernard Morrison ambao wameweza kusajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili, lakini ambao walikuwepo pia, ambao wanaendelea kuwepo, kina Papy Kabamba Tshishimbi, akiwemo wachezaji mbalimbali ambao wameweza kusajiliwa na ambao wapo, lakini pia kina Lamine Moro ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili. Manake watakuwa kupungua baki watano. Nani ataondoka, nani atabaki, na utamuondoa mtu kwa kigezo gani wakati huo, wakati una watu wamesajili, wameweza kusaini mkataba zaidi ya hiyo kwa kipindi hichi. Tukiangalia listi ya wachezaji ambayo ipo, listi pale Azam kuna kina Wadada, kuna kina Dijod, kina Obrey Chola Chirwa, wachezaji wengi kedekede ambao wameweza kusajiliwa, lakini pia goalkeeper wao ni miongoni mwa vitu ambavyo natakiwa kuvitazama kwa jicho la tofauti. Ukiangalia kwa eneo ambalo limekuwepo, Young Africans wako 7, wachezaji 7 ambao wameweza kusajiliwa. Sasa wanataka kusalia watano, maana yake kuna wawili wanataka kupungua. Nani atapungua, nani atasalia kwa machaguo ambayo yatafanyika? Na je, kwa wakati huo sasa, wakati wanapungua hawa wawili au ambao wamezidia kwenye nafasi hiyo, Simba wamezidia wachezaji takriban 4, wakati wanapunguza utapata mchezaji wa Kitanzania mzao ambaye ataziba nafasi hizo. Ni kitu cha kujiuliza pia. Wakati anaondoka Pascal Serge Wawa, tuseme mfano atabaki Mlipili, sawa. Tuzungumze kina Meddie Kagere, placement yake kwa haraka ni kina nani, na hizo timu ambazo watachukua hao wachezaji wao watasalia na wachezaji wa aina gani? Je, tumejiandaaje pia kwenye akademi zetu kuweza kuangalia tuna akademi gani ambayo inazalisha wachezaji wa moja kwa moja ambao wanaweza kuingia kwenye ligi kuu? Simba wana under 20, sawa, ambayo inaweza ikasababisha labda akazalisha wachezaji. Je, wamekuiva kiasi gani kuingia kwenye ligi kuu? Tumeangalia Manchester United wanapandisha wachezaji wao, lakini mara kadhaa wamekuwa kwa trend kwenye baadhi ya michezo na wakiingia kwenye dakika kadhaa, lakini sio wachezaji wa moja kwa moja. Hili limekaaje? Kwa wenzetu Uingereza imekaaje pia? Tumeona idadi kubwa ya wachezaji pia ikisajiliwa. Tuitazame club kama Manchester United, kuna wachezaji wengi lukuki ambao wameweza kusajiliwa. Kuna athari gani kwenye timu yao ya taifa? Kuna athari gani kwenye ligi yao? Zaidi ya umaarufu ambao ligi yao imeendelea kujichukulia, zaidi ya umaarufu ambao ulimwengu mzima unaifahamu ligi ya Uingereza kwa sababu ya aina na jinsi namna alivyojiwekeza na kuweza kuwekeza zaidi kwenye kuchukua wachezaji ambao wanaisababisha ligi iweze kuwa na ushindani. Nadhani pia hili litazamwe vizuri na watu wanaofahamu soka kulichambua. Tunaheshimu sana maamuzi yanayofanyika na serikali, tunaheshimu sana kile kinachofanyika, lakini na mimi kuna mapitio ambayo yanastahili kupitiwa ili kuweza kuona hili limekaaje. Tunaheshimu sana yale ambayo mheshimiwa waziri mwenyewe ameyazungumza kwa kutoa maelekezo ambayo BMT kama baraza la michezo nchini wanatakiwa kukaa na kuipitia ili kuweza kumpelekea ripoti hili limekaaje, litaleta athari gani, litakuwa na faida gani. Kama kuna faida zipo ambazo zimezidia hasara, manake ni dhahiri ilifanyike, lakini kama kuna hasara kubwa ambayo inaweza likaathiri hata ligi yetu, kwa sababu ligi yetu tumeiona ikienda viral kwa sasa hivi, ikizidi hata ligi kadhaa za Afrika Mashariki hapa.
Timu kadhaa zikizidi timu zingine za Afrika Mashariki na Kati zigusa kwa undani zaidi. Ni kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa, nazungumzia wa kigeni. Kwa hiyo nadhani kuna jicho lingine la tofauti la kulitazama kwenye hili la kuona mbali zaidi. Tusiishie tu kuona hili ambalo linaendelea, kwa maana kwamba kuangalia labda tunataka kuona wachezaji wetu wazao wakicheza zaidi. Bwana Ali Samatta hajauzwa kwa kucheza tu Simba, lakini ameuzwa kwa uwezo wake mkubwa. Kwa hiyo akiwa na uwezo naamini hata huko aliko, kwa mfano timu kama Lipuli kina Paul Nonga, hao ni wachezaji wazawa, hawajawahi kupata labda nafasi kwenye timu zetu za taifa. Namna ya kupata nafasi ni uwezo, kuonyesha uwezo nadhani itasaidia. Lakini pia hata tukiangalia, ni kweli kwamba kumekuwa na wachezaji wazawa. Hakuna mchezaji mzawa ambaye anamzuia mchezaji wa kigeni kuweza kufikia idadi ya magoli zaidi ya 23. Kagere anachukua ufungaji bora msimu uliopita wa 18-19. Kama mnakumbuka vizuri, wakati anauchukua ufungaji bora alikuwa anamfuatia alikuwa ni nani? Vizuri kwenye hii listi ya wafungaji bora, wakati anachukua alikuwa anamfuatia alikuwa ni mchezaji wa kizawa Salimu Aye. Alishindwa nini kufika zaidi ya magoli 23 ili amzidi Kagere? Alikuwa na magoli 18. Alikuwa anamfuatia alikuwa ni mchezaji wa kigeni. Alikuwa anamfuatia alikuwa ni John Raphael Bocco. Bocco alishindweje kumzidi Makambo aweze kuchukua kiatu cha ufungaji bora? Lakini pia Salimu Aye alishindweje kumzidi Kagere kuweza kunyakua kiatu cha ufungaji bora? Kwa hiyo nadhani kuna hoja za kuweza kuweka mezani zichambuliwe, tuone hoja hasa ni ipi kwenye hili. Nini ambacho kinatusababisha tuweze kuhama kwenye hichi ambacho kwa tumesimama kwenye wachezaji nadhani 7 mpaka kuingia kwenye wachezaji watano. Mwisho wa siku utasikia wawili, nadhani ndiko ambako tunaelekea. Baadhi ya maoni ya wadau, maana haya ndio muhimu zaidi kwa sababu hawa ndio wanaliona ili limekaaje. Huyu anaitwa Hamis Faki anasema nyinyi hamtaki wachezaji wa kigeni na wa kwenu wakaataliwe kwenye nchi za wenzetu, itakuwaje? Hili ni kitu ambacho hii amani kitu ambacho pia anajiuliza, wadau pia wanajiuliza kwenye kuichambua hii hoja. Lakini pia mwingine anaitwa Henry Ziga anasema hii kitu huwa napinga sana. Tatizo tunafikiri mpira wa Tanzania na ligi yake kwa ujumla, Simba na Young Africans, kwenye hili usajili iongeze Azam. Timu hizi tatu ndizo zenye uwezo wa kusajili wachezaji 10 wa kigeni na hata zaidi. Kwa sheria ya sasa timu hizi tatu kwa jumla zina uwezo wa kusajili wachezaji nje hata 30. Basi wafanye timu nyingine za Premier League zisajili wachezaji 20, jumla ya wachezaji wawe 50 wa kigeni katika wakati wachezaji wote 600 wa ligi yetu, ambako ukijumuisha unapata kiasi cha wachezaji wengi wa wazao kuliko wa kigeni. Ni maoni ya wadau haya. Huyu anaitwa Ponga tu anasema waziri, hii kidogo imekaa vibaya. Anaitwa Silent Jonas anasema kwa hiyo tumuuze Morrison wetu. Huyu ni mshabiki wa Yanga anauliza, anaanza kuhoji, kwa hiyo tumuuze Morrison wetu. Huyu anaitwa Lo Mnyaki anasema uzuri wa msimu ujao hautakuwa tena na hautakuwa tena waziri bana. We, maoni haya. Huyu anaitwa Lazaro Edward anasema waziri sijui ili imekaaje, nadhani tu kisheria. Anasema Hamis, hizi ni sheria za FIFA au tumezileta sisi? Ni maswali pia wadau wanaweza kuuliza moja kwa moja. Tutaleta ufafanuzi pia na tutaweka mezani hii tuone imekaaje, tupate ufafanuzi kutoka kwenye watu wenye masuala haya. Nazungumzia upande wa shirikisho la soka hata barani Afrika, FIFA yani ulimwenguni, watuambie hili limekaaje. Kwa nchi wanaweza wakajiamulia ama nini ambacho kina nani anatakiwa kuamua kati ya shirikisho la soka, lakini pia kati ya baraza la soka, anazungumzia BMT, la michezo, anazungumzia ambao wanasimamia michezo yote pamoja na wizara ya habari. Tujue nani mwenye mamlaka kuweza kuliamua hili. Mimi naye tuungane tena baadaye. Naamini una mchango mkubwa sana kuweza kuandika. Karibu uweze kuiacha maoni yako kadiri utakavyoona yafaa kuendelea na taarifa hii, na baadaye hapo mimi nitayasoma kwenda kile ambacho utakuwa umekiandika. Matusi hayaruhusiwi. Wewe andika tu ujumbe wako kistaarabu, na baadaye hapo utasomeka kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika. Mimi naitwa Kevin Novat, hakikisha una subscribe, na baada hapo acha maoni yako. Endelea kuwa sehemu salama ya familia kubwa inayopokea na kupata taarifa kutoka hapa Dream Online TV.